Ni Jumanne tulivu kabisa msikilizaji, tumekutana tena kwa mara nyingine kuendelea kusikiliza kisa ama matukio ama simulizi ya rafiki yetu Binti Sayuni. Na tulipoagana siku ya jana tulishia pale ambapo Sayuni kashatoka mjini na amerudi nyumbani. Baada ya kufikishwa tu nyumbani anakuta mamake katika hali ambayo sio nzuri, yani hali ya huzuni. Na baada ya kuuliza anaambiwa kuna msiba. Ni msiba wa nani? Karibu sana msikilizaji, tuweze kusonga mbele. Kumbuka hii ni 92.1 Crown FM na huu ni wakati wa Relato ambapo unapata nafasi ya kusikiliza simulizi na ujumbe wako utasomwa kupitia namba 0759 296 326. Kumbuka naye kusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbas na mtayarishaji wa hii simulizi ni Rita Story. Naam, tunasonga mbele msikilizaji. Basi mama hakutaka hata nikae, akaniambia, Sayuni mwanangu, twende msibani, baba yako amefariki. Aliposema hivyo nilimwangalia kama sijamsikia vizuri. Akanishika mkono, bibi akaja kunifunga kanga. Nikawa sasa nawaangalia nisiwaelewe kwamba ni kweli baba yangu hayupo tena au ananitania. Nimuuliza mama, mama, yani unasema baba yangu amefariki? Mama aliniambia, Sayuni jikaze mwanangu, ni mapenzi ya Mungu. Nikasema, oh, kwa hiyo ni kweli amefariki? Alijibu kuwa ndio amefariki. Baada ya kunijibu vile, nilikaa kimya sekunde kadhaa. Kisha nikamwambia okay, sawa, pole kwa familia yake. Kauli ile ilimshtua sana mama kwa sababu alitegemea kuniona nikilia, ila mimi sikulia wala hata kuhuzunika. Kwanza hata ile sijikushtuka, sikushtuka. Sasa kwa wasiwasi akaniuliza kwamba, hey Sayuni, uko sawa sawa kweli mwanangu? Aliuliza kwa wasiwasi, mimi nikamjibu ndio niko sawa. Kwani kuna shida gani watu kufa? Si ni kawaida tu, au kuna mtu anaishi milele? Mama alimwangalia bibi ambaye alikuwa ananishangaa. Bibi akasema mpeleke, muda unaenda. Basi mama akaniambia tuondoke. Mimi sikuwa na pingamizi. Tulianza safari na baada ya muda tulifika. Watu waliponiona tu wakaanza kulia upya, wengine oh maskini, jamani amebaki bila baba, mara wewe sijui amefanana na baba yake. So mimi sikujali. Nilipita na kuingia ndani. Huko sasa bibi mzaa baba aliponiona akainuka na kuja kunikumbatia huku akilia kwa uchungu mno. Yaani kitu cha kushangaza, sikusikia uchungu au maumivu hata kidogo msikilizaji. Yaani hata lile chozi la uongo sikutoa. Sijui nilikutwa na nini, maana kwa jinsi nilivyokuwa nampenda babangu, japo tulipishana, lakini kupishana kwetu kusingefanya mimi kutokuhuzunika na kifo chake. Mke wa baba alinipa pole na kusema nikaonyeshwe alikozikwa baba yangu. Nikakataa. Mama aliniangalia kwa kunikazia macho kuwa nikubali, ila nilikataa. Yaani kwa ufupi sikutaka hata kujua kazikiwa wapi, kwa sababu sikuona umuhimu wa mimi kujua, na hata hivi leo ninavyokusimulia sijui mahali alipohifadhiwa, sifahamu. Kwa hiyo sasa nilipokataa wakaniacha, nikakaa zangu kimya tu huku nikiwa mkavu, nikimwangalia mama yuko busy tu kufuta machozi tu. Bibi yeye macho yote alikuwa kwangu. Sijui alikuwa anawaza kwa nini silii au alikuwa akiniangalia anamkumbuka mwanae. Maana mimi nimefanana sana na baba, yani kama vile alitoa kopi. Yaani kuanzia sura, ongea, kucheka, rangi ya ngozi, sijui nywele, yani kila kitu nimefanana na baba. Isipokuwa tu jinsia tu, lakini vingine vyote ni baba. Basi tulikaa saa, nikamwambia mama turudi nyumbani. Mama akaniambia, wewe acha ujinga. Baba yako amefariki alafu rudi nyumbani kufanya nini? Nikawaza sasa hivi sasa hivi nakuaje mtu alipokuwa hai sikutakiwa kumuona wala kuja kulala kwake, iweje leo kufa? Eti kwamba ni amekufa, eti naambiwa nilale huku. Sasa nalala ili iweje sasa kwamba atafufuka au nini? Nikamwambia sasa mimi silali huku. Aliniangalia akakaa kimya. Nikaona hivi kwani nyumbani si ninapajua? Acha niwaache watu na msiba wao, mimi ni sepe zangu. Niliinuka, mama akanifuata nje na kusema, Sayuni, acha ujinga Sayuni, acha ujinga wako. Hivi kuna unataka kunitaibu msiba wenyewe bado ni mbichi, alafu nataka kuondoka. Hebu rudi ndani. Nilimwangalia mama kisha nikamwambia mama, hivi kumbe nawe unaweza kuigiza eh? Unathubutu vipi kutoa machozi wakati ulikuwa unamchukia? Alafu eti leo uko busy tu kufeki unaumia kweli? Mama akaniambia, Sayuni, usitake, yani nitakupiga mbele za watu wewe. Hivi unanielewa? Rudi ndani, mjinga wewe. Nilimwangalia mama kwa sekunde kadhaa kisha nikamuuliza, hivi mama, unataka kuonyesha watu kwamba ni marehemu ndo alikuwa ni mgomvi au unataka kuonyesha nini haswa? Nilivyoongea hivyo alipata hasira na kuniambia, Sayuni, naongea mara ya mwisho, rudi ndani na hautaondoka hapa msibani hadi msiba uishe.
Nilicheka nikamwambia kwamba unataka nikae hapa hadi huo msiba uishe. Nakaa hapa nikiwa kama nani? Mama akasema, wewe mtoto, usitaki nitakupiga mbele za watu. Unaniuliza kwani hujui kwamba huyu ni hapa ni kwa baba yako au umechanganyikiwa? Nikasema chinekeo. Leo hii ndio kwa baba yangu kwa sababu ipi? Ila alipokuwa hai uliniambia sina baba. Na mwisho kaniambia najifanya kuwa na baba. Sasa kwa nini leo mtu kafa ndio unaniambia tu kwamba eti nina baba yangu? Itanisaidia nini sasa? Mtu kashakufa ndio. Unanileta tena afu nalazimisha kulala huku zaidi ya siku mbili. Wakati alipokuwa hai nilikuomba kwa machozi lakini hukuniruhusu. Kwa nini leo unataka nikalale juu ya kaburi lake? Au unataka kunionyesha kuwa sasa sina baba ni kama ulivyokuwa sasa ukitamka mwanzo? Kwanza sioni hata umuhimu wa mimi kuwa hapa bana. Naondoka, unaweza kuendelea na maigizo yako ukipenda. Nilimchana makavu mama. Niliongea na kuondoka. Mama alibaki amesimama bila kuongea kitu. Sasa baada ya kuona nimeondoka, aliingia ndani akaaga na kunifuata. Tulipofika tu nyumbani, alianza kuongea akimwambia bibi, yani mimi sijawahi kuona mtu anashindwa kulia wala kusikitika siku ya msiba wa baba yake. Hii ni ajabu. Mimi sikujibu, nilikaa zangu tu chini. Bibi akamuuliza, unataka kuniambia kwamba hata kulia hajalia? Na mbona amewahi kurudi? Mama akajibu, mama, yani mimi ninavyokuambia ni ajabu, basi leo ni ajabu. Yani hajatoa hata chozi, ila ukiangalia ndugu zake sasa wale watoto wa marehemu hawana hata nguvu ya kuongea, ila huyu sasa wangu. Mungu anaumba jamani. Hata sijui alimpa huyu mtoto moyo wa aina gani. Nikasema aisee, kinachomfanya mtu alie ni kwa sababu ya mahusiano baina marehemu na huyo mtu. Sasa mimi nilikuwa na uhusiano gani naye? Hata nisikitike kama ni kwa baba yangu na kubali ni baba yangu, ila mimi sikuwahi kuwa na uhusiano naye tena. Hata hivyo umelia wewe, imetosha bwana. Nilimjibu hivyo mama, nikaingia ndani, wakabaki wananishangaa. Basi siku za msiba ziliisha, nikaja kuitwa ili nikapewe mali. Nikakataa. Nikataa, nikasema sitaki kitu chochote kutoka kwao. Na nikamwambia mama, sitaki mtu anilazimishe, kama mali apewe mke wake na yeye mwenyewe, sio mimi bwana. Nilipokataa wakapewa waliokuwa tayari. Sababu mkubwa akasema turudi mjini. Niligoma kurudi. Nikakaa pale nyumbani huku sasa nikimsaidia bibi katika shughuli mbalimbali. Nilikaa kijijini karibia miezi miwili, nikapata kazi za ndani kutokana na maisha ambayo niliyoyakuta huko mjini kwa mama yangu mkubwa. Sikutamani tena yani kwenda kukaa kwa mtu. Bibi alikaa na mimi chini akanishauri, mwisho nikakubali. Nauli ikatumwa, safari ya kuelekea Dar ikaanza. Namshukuru Mungu nilifika salama na kupokelewa na mwenyeji wangu. Huyo bosi wangu alikuwa ni mdada tu, yani kwa kumwangalia tu alikuwa ni chini ya miaka 30. Basi baada ya kupumzika nilipewa majukumu yangu, ikiwa ni kulea watoto mapacha wawili pamoja na kuna mtoto mmoja wa miaka 4 hivi, pamoja na shughuli zote za nyumbani. Mshahara alisema ni 30,000, na kwa wakati ule hiyo pesa niliona ni nyingi sana. Kesho yake saa 10 na dakika kama 50 hivi niliamka kwa ajili ya kuanza kazi. Huo ndio ulikuwa ni muda ambao niliambiwa kuwa napaswa kuamka. So nifanye usafi, nikaandaa chai, muda wa kumwamsha mtoto kafika, nikamwamsha na kumwandaa kwa ajili ya kwenda shule, kisha nikampeleka kupanda school bus. Baada ya kurudi nikafua, na muda huo sasa bosi alikuwa anajiandaa kutoka. Nikaenda kumfungulia geti na kurudi kuwahudumia watoto waliokuwa tayari wameamka. Sasa baada ya kuwahudumia watoto nilifanya shughuli zote nilizotakiwa kufanya. Muda wa jioni nikabeba watoto na kwenda kumchukua mtoto mkubwa kituoni. Nilimwogesha, nikampa chai na kupika chakula cha jioni. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa ni kazi zangu za kila siku. Miezi ilienda huku sasa nikiendelea na kazi yangu ambayo kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kuamka saa 10 alafu kutwa nzima unashinda unazunguka zunguka tu na muda wa kulala sio chini ya saa 5. Kubwa zaidi nilikuwa nalala na watoto wale wadogo. Yaani yule dada sijui ni mtu wa wapi jamani ambaye anawatenga watoto wadogo namna ile. Bora hata basi wangekuwa wanatembea tembea au kuongea ongea. Vitoto ndio kwanza vinajifunza kutambaa, alafu anawaacha walale na mimi. Na sio kwamba tu siku atamka aje kuangalia mnaendeleaje au kuuliza kama umewapa maziwa au la, ila kesho asubuhi ndio anauliza vipi mlilala vizuri? Nikaa najibu tu ndio. Siku moja alisafiri kikazi akaniacha mwenyewe, maana mume wake alikuwa haishi pale. Zaidi tu alikuwa anakuja kuangalia mara moja moja tu na kuondoka. Sasa siku hiyo niliyobaki mwenyewe nilifanya kazi zangu kama kawaida tu, muda wa kulala nikaenda kulala. Nikiwa hapo sasa nimechoka, sina hali. Sasa ile naanza kusinzia, mtoto mmoja akaamka na kuanza kulia. Nikaamka na kumbembeleza. We, sijakaa sawa. Wa pili akaamka akaunga kulia. We, kwa jinsi sasa nilivyokuwa nimechoka, nitamani kulia. Niliwabembeleza, nikaimba nyimbo zote we, watoto hawanyamazi. Yaani akikaa kimya ni dakika moja, ya pili wanaanza. Nikasema labda njaa. Nikapasha maziwa nikawapatia, wakagoma. Aisee, nilihisi uchizi. Muda ulienda, wakaja kulala saa 9:30. Sasa kwa uchovu niliokuwa nao nililala kama pono. Yaani nakuja kushtuka saa 2 asubuhi watoto hawapo kitandani. Oya, nilikurupuka na kuzunguka sehemu zote. Sikuona mtoto hata Moja. Nilihisi kufa, nikasema nitafanya nini mimi? Msikilizaji, masikioni mwako ulikuwa unaisikiliza simulizi ya Binti Sayuni kutoka hapa 92.1 Crown FM, na mimi kwa siku ya leo ninaishia hapa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tukutane siku ya kesho kufahamu watoto kipi kilichowakuta. Dada wa kazi ambaye ni Binti Sayuni atajibu nini? Kaamka kakuta watoto hawapo. Usiku wote walikuwa wanalia. Muda wote huo ulikuwa nami Lucas Lumbas kutoka hapa 92.1 Crown FM. God be with you till we meet again. Bye bye.